Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa mawala, amma ba'd. Watukufu, tukiwa leo tupo kumwangalia yule mshairi ambaye ameyazungumza mazungumzo ambayo mimi na wewe lazima yatuajabishe, yani tuingie katika kuwa na ajabu, tuingie kuwa na mshangao kwa maneno yake. Bwana mkubwa anasema nini? Bwana mkubwa anasema ittaidh bighairik wala yattaidh ghairuka bik. Bwana mkubwa anasema hivyo, ittaidh bighairik, wewe jifunze kwa mwenzio, wala yattaidh ghairuka bik, wala mwenzio asijifunze kwako. Mshairi anatuambia wewe jifunze kwa mwenzio, lakini wewe usikubali yule mwenzio ajifunze kwako. Hapa ndipo leo tunamwangalia bwana mkubwa. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe sasa kuanzia leo usikubali kuwa wewe watu wanajifunza kwako, wewe jifunze kwa wenzio. Ni maneno mazito tena ni makubwa sana, wenda vijana mkawa hamnielewi, lakini mtanielewa insha Allah. Kwanza tutambue kuna mafunzo ya aina mbili. Mafunzo ya kwanza tayari tumeletewa sisi, kioo chetu ni Bwana Mtume Muhammadin. Kwa hiyo mimi na wewe inatakikana tumwangalie Bwana Mtume, madha qala wa madha faala, nini kasema Bwana Mtume na nini kafanya Bwana Mtume. Kwa hiyo tunakuta kumbe picha yetu ni Bwana Mtume Muhammadin. Sasa vipi? Lakini kabla sijasema sasa vipi, vile vile tunaambiwa almuslim mir'atul muslim, Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenziwe. Sasa vipi huyu mshairi anatuambia eti ittaidh bighairika wala yattaidh ghairuka bik, eti jifunze wewe kwa mwenzio, usikubali mwenzio ajifunze kwako. Hapa nataka tuelewane sana. Kuna ile kujifunza kule kwa Muislamu mwenzio kwa mambo ya khair, kujifunza kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa yale mambo ya kheri ambayo aliyotuletea Bwana Mtume, basi wewe ndiyo yafuate aliyoyasema Bwana Mtume, yafuate. Na vile vile wewe Muislamu inabidi uwe na tabia nzuri, ili Muislamu mwenzio vile vile awe wewe ndiyo kioo chako. Hii ni ilmu. Sasa ilmu hii hatuizungumzii leo, tunaizungumzia hii aina ya pili. Aina ya pili ipi hiyo? Wewe jifunze kwa mwenzio, usikubali mwenzio ajifunze kwako. Hapa leo nitazungumzia sasa kitu amani. Tayari tupo ndani ya kipindi cha uchaguzi, kwa maana tupo katika maandalizi ya uchaguzi. Katika kipindi hichi kila chama kinatumia sera zake ili wewe kinakwambia ukampigie mgombea wake. Wapo wenye maneno mazuri, lakini wapo ambao maneno yao vile vile yanakuwa ni hatari kwa jamii yetu katika uvunjifu wa amani. Ndugu yangu, niweze kukwambia hakuna kitu bora, hakuna kitu maendeleo, hakuna kitu ambacho utakachokizungumzia hata ibada, lazima uzungumzie amani. Amani ni jambo kubwa sana. Ndio maana hata yule mshairi akasema, amani, amani, Allah twaomba amani duniani, Hila chuki za shetani weka mbali, ya salam amani. Mswalie Bwana Mtume Muhammadin. Amani leo inawezekana mtu akakwambia kwa vile baada ya kukosa kura ili apate uongozi, akakwambia wewe kijana toka ili ukapigane kwa ajili yake yeye. Tambua kipindi ambacho wewe unaenda kushika jiwe, wewe unakwenda kushika bakora, kipindi hicho yeye kakaa nyumbani na mkewe au kashakimbia ndani ya nchi. Wewe unapigana, wewe unakatwa miguu, wewe unakatwa mikono, wewe unatolewa macho, unabaki kuwa umekosa kiungo kwa sababu tu ya mtu fulani aliyekwambia wewe ukapigane. Kipindi hicho yeye katulia na familia yake, na mpaka ikianza kuzungumzwa jambo la amani, kwa maana ukija yale mapatano, kipindi hicho wewe ndio huna miguu, yeye unawezekana akawa ndio yupo kwake anaendelea kula, wewe hakujui lolote. Ndugu yangu, ittaidh bighairika wala yattaidh ghairuka bik. Angalia nchi mbalimbali ambao walikuwa wanadai wao wameonewa au wamenyanyaswa, walivyopewa nchi walikifanya kitu gani? Si hasara kubwa? Kila mmoja kwanza anaangalia tumbo lake, baada ya hapo anaangalia tumbo la mwanawe, baada ya hapo anaangalia tumbo la mkewe, baada ya hapo anaangalia tumbo la ndugu zake. Wewe ushavunjwa miguu, huna miguu kipindi hicho, huna mikono, huna macho, hakuna yoyote atakayekujua wewe ndugu yangu. Ndio upate afadhali ufe ukazikwe, lakini umekosa sasa kufa, unaishi duniani, cha moto unakiona, na yule aliyekushawishi kipindi hicho anakuna kitumbo chake tu nyumbani. Kipindi hicho yeye kashapewa waziri, yeye kashapewa cheo fulani, hakujui wewe, hata wanao kusema kuwalishiza hawezi kukujua kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, nakwambia jifunze kwa mwenzio, usikubali wenzio wajifunze kwako. Nchi yetu ina amani, nchi yetu tuizuie hii amani, tuilinde amani vijana kwa nguvu zetu, tusiongopewe na mtu yoyote. Ukiambiwa mtu fulani kashinda, kubali kashinda, tuendelee na amani, na wewe uendelee kupata tonge yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa niseme wabillahi at-tawfiq.